Ukimkuta meneja mchopa usimwogope.
Bwana jamaa anaitwa Taba ambaye tuko naye ndani ya nyumba, tunapiga naye mastori muda sio mrefu kutoka sasa hivi, na inakuwa ni noma na nusu. Nguvu kubwa tunapewa na Malkia Vitenge Store, ambao ndio mpango mzima. Unapata kitenge original kutoka Kongo na vinapita maeneo ya Kigoma, vinafika Dar es Salaam Tanzania na mikoa yote ya Tanzania. Sasa ili kuweza kuwapata hao jamaa Malkia Vitenge Store, unaweza kwenda kwenye kurasa yao ya Instagram, wanaitwa hivyo hivyo Malkia Vitenge Store, na unaweza kuangalia kitenge unachokipenda, na uzuri wanauza jumla na reja reja. Wanaanzia shilingi 35,000 tu ya Kitanzania, unapata kitenge na pamoja na kukuletea pale ambapo upo, na inakuwa ni noma na nusu kama kaa. Mwanangu, kama vipi, tunaanza zetu au vipi?
Sasa shukrani.
Karibu sana. Uko poa?
Sasa mimi niko good kabisa.
Mpango ukoje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko 2021.
Au vipi eh?
Tunaiona wengine yeah, vizuri kabisa.
Tumeivuka vizuri? Tunaianzaje yani kwa mfano?
Mwanzo mzuri kama huo, Taba kama Taba ni msanii mdogo lakini amefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo pia ni mwanzo mzuri, tumeanza vizuri.
Ndio. Kwa nini unasema umefanya kitu kikubwa wakati bado hujakisikia?
Nadhani mapokezi wewe uko utayaona mwenyewe kwa sababu tuliona teaser tu yenyewe, teaser watu walipokea kwa ukubwa.
Okay.
Kwa hiyo kama ni teaser tu vile, mimi nafikiri video yote itafanya vizuri maana mzigo leo ushapanda.
Kwa hiyo chuma kimekuja na audio na video.
Chuma audio na video.
Ngoma inaitwaje?
Nyimbo inaitwa Konde.
Kwa nini inaitwa Konde? Tuanzie hapo.
Nyimbo
Konde huyu Harmonize au Konde gani?
Konde huyo Harmonize, Konde hiyo group ambayo iko ni Rebo na wasanii, na nyimbo imeitwa Konde kwa sababu hii nyimbo imeapproach Rebo.
Okay.
Yaani imeenda kuomba kitu, kwa hiyo imeitwa jina husika ili isiwe na mambo mengi.
Okay.
Yeah.
Kwa nini ngoma ya kutengenezwa kwake ni moja ya wewe kuomba lebo pale Konde Gang au ulikuwa na maana gani?
Point ilikuwa ni hiyo. Maana kubwa ilikuwa ni kuomba. Unajua kila mmoja ana maono yake ya kufikisha ujumbe wake sehemu ambako anapahitaji. Sasa mimi kama mimi nilikuja idea nikaona kama kitu kizuri hichi kitanisaidia zaidi. Maana ilikuwa toka muda niende, ila pindi najipanga kwenda, Mwenyezi Mungu akabless tu, kaja idea hiyo, nimeona kama imekuwa kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo point ni hiyo, yani kwa ngoma imeenda kwa hapo Chirebo.
Wewe ushawahi kuonana na Harmonize?
Nimesha muona, lakini yeye naweza kusema kuniona kwa sababu kwenye movement zake za majukumu yake.
Okay.
Kwa hiyo mimi niseme nimemuona, lakini sidhani kama yeye aliniona.
Sawa. Kama unakutana na Harmonize siku ya leo, au sema na ngoma yako yani ndani ya hii ngoma umeimba sana kuhusiana na Konde Gang. Au sema sasa nikawa najiuliza kwa nini usiimbe kuhusiana na WCB au kwa nini usiimbe kutokana na Kings Records na imekuwa kwa Konde tu.
Unajua kaka, rebo ziko nyingi, sawa, na kweli nimeona hiyo, lakini kuna kitu kinaitwa mapenzi.
Okay?
Unaweza kuona wanawake hata 100.
Ndio.
Kutoka nyumbani mpaka kufika hapo ofisini, nadhani mkutana na wanawake wengi sana. Lakini yuko mtu ambaye unampenda. Kwa hiyo wote wanafanya vizuri, lakini ukizungumzia swala la mapenzi, huwezi kugawa mapenzi, hayagawanyiki. Huwezi kugawanya mapenzi kuna huku na huku, nilikogusa hapo ndiko ninapopapenda zaidi. Kwa hiyo nimegusa Konde kwa sababu Harmonize mimi nampenda zaidi. Nampenda zaidi, nampenda kuliko naweza kusema na nampenda sana. Sisemi wengine wanafanya vibaya, hapana, ila Harmonize nampenda zaidi.
Nini ambacho kinakusababisha umpende sana Harmonize na sio mwanamuziki mwingine?
Harmonize mpambanaji sana. Harmonize mpambanaji sana, hata ukifuatilia mazingira yake, uhangaikaji wake mpaka afika pale. Mimi pia ndo mazingira yangu ambayo anapitia. Kwa hiyo anapita sehemu ambayo mimi inanigusa. Ndio maana nampenda sana yeye. Kila tukio ambalo alipitia mpaka kufika hapo ndo matukio ambayo mimi yananigusa. Ndio nayoyapitia mimi.
Wewe una hustle kama alivyokuwa na hustle Harmonize mwenyewe. Sababu Rajabu bwana ka hustle sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava mpaka kufika pale. Watu wataanza kuchukulia rahisi rahisi, lakini kwa watu ambao tunamfahamu Rajabu jinsi ambavyo hustle zake tangia ile yuko mtaani na anakwenda sasa kuwa bonge moja ya superstar ambaye sasa hivi kwenye Tanzania unapotaja wasanii watatu wakubwa jina lake lipo pale.
Huenda mimi nikawa nimeaswa kuliko yeye.
Kweli?
Huenda nikawa nimeaswa kuliko yeye.
Ukiachana na hii ngoma ambayo umetuletea, au sema ambayo leo imepanda kwenye mtandao wa YouTube, au sema ni ngoma gani nyingine ambayo ushawahi kufanya na ukasema da, nimefanya ngoma kubwa sana?
Kuna ngoma niliyo kufanya siku za nyuma, nilimshirikisha Tundamani. Kipindi kile ambacho Tunda ametoa nyimbo ya Mama Kijacho. Ilikuwa ngoma kubwa kwa sababu kwa muda ule kwanza Tunda alikuwa yuko juu sana. Na Tunda ni msanii mkubwa sana. Nilifanya nyimbo lakini kutokana na uchumi wangu, maisha yangu ya chini, nilishindwa, maana sina management yoyote, sina mtu yote ananishika, nahangaika tu mwenyewe mitaani ili niweze kujifikisha. Kwa hiyo nilishindwa kuitoa, na pia hata mazingira ya audio tukusukuma audio pia nilikwama. Na Tunda naye alikuwa na mambo mengi kidogo, kwa hiyo kwa kifupi nilifeli, lakini ilikuwa nyimbo kubwa. Ya, lakini hii naweza nikasema ni kubwa zaidi ya nyimbo zangu zote.
Nimebahatika kuiona video yako. So bana, hii ngoma yako
Kalagala, kalagala, umanika joswa mipango.
umeimbia Konde Gang na vitu kama hivyo, sio bana? Nimeona mule kuna wamama wawili ambao wanacheza movie hapa nchini Tanzania na ni manguri kwenye movie. Urahisi wa kuwapata ilikuwaje?
Miongoni mwa kitu ambacho hakikunitesa sana ni hicho, japo kilinichukua muda sana, kwa sababu wale wa mama, yule unayemwona Bistar ndo mama mlezi kwangu, ndio mama alinilea. Mamangu alinikabidhi mikono kwa Bistar miaka 11 iliyopita nyuma.
Okay?
Alinikabidhi bwana, maana ni marafiki sana na mamangu, ni marafiki wametoka mbali. Baby Star bwana, wewe ni mtu wa sanaa mwanangu, japo wewe unafanya sana movie, Star anaimba pia, anaimba taarabu. Akaambia unafahamu na watu wengi huko uliko ni kwenye misingi hiyo ya sanaa ya muziki, maana movie na muziki ni yale yale tu. Sema bana, naomba mshike mkono mwanangu, kwanza leo nimekabidhi mtoto wangu na kwako, mimi sina uwezo wa kumenyana mambo hayo, menyana naye utapona, utapofikia hapo basi mwachana na Mungu naye amsaidie. Kwa hiyo kwa Bistar kwanza alikunipa kazi sana, ila kikubwa kilichonitesa kwamba mama unajua ni mkubwa sana. Bistar ni mtu maarufu, ana jina lake, ana mambo mengi mazuri.
Ndio.
Kichokanipa shida kwamba nitafanya kitu gani cha kufanya na mama. Tulishafanya nyimbo mbili niliimba naye mama. Lakini nyimbo mbili ziko tayari.
Kabisa. Okay?
Basi mazingira yake pia akawa hajaruhusu kwa huo muda, maana yuko busy sana kuzishuti. Pia mimi mwenyewe inabidi nipigane, mama aone hatua moja, nipambane nipate kiasi fulani ili hata kama nitamewa nimekuwa hapa saidi, hiyo nayo ikawa ngumu, ikawa nakosa hizo pesa. Kwa hiyo ugumu kwanza ulikuwa kwenye nafanya nini na mama. Kwa hiyo imetokea bahati kama hiyo, umetokea wimbo ambao umemgusa na hii idea pia inapatikana, nilikuwa naye mwenyewe mama. Kwa hiyo ikaleta urahisi wa kumpata yeye. Farida Sabu ni rafiki yake sana yeye. Pia kila anapokuja pale ananikuta kwa mama pale, tunaongea mambo mengi, namsindikiza. Ni kwa hiyo Farida naye ni pati ya mama zangu. Hata yeye kumfata ugumu ulikuwa kwenye ubizi wake tu majukumu yake, lakini akukataa kunisaidia. Nimeanza kutamani Farida aonekane kwenye wimbo wangu sio huu. Nyimbo nyingi nilikuwa natamani nikifanya kama nitabatika kufanya video. Aonekane, namuomba ananikubalia, napambana, nakuja nashindwa kufanya video. Inakwama hivyo. Naenda hivyo hivyo mpaka baadaye akachukulia story, nimtafuta mama na nyimbo nataka hivi, anaitikia tu haya bwana, fanya kata simu. Kaona kama kama siku serious vile.
Okay?
Ya, kwa hiyo ilipotokea hili sasa nikamtafuta mimi, nikamwambia, akapokea kwa upokeaji ule unapokeaga.
Ndio.
Mama bwana, wimbo wangu nimeufanya, naomba nikuelezee ulivyo nini ili uone unanisaidia. Akasema bwana usinielezee wewe, ukiwa tayari utaniambia tutafanya. Akachukulia yale yale. Nikamrudia Bistar, mama bwana, nimempigia mama Madam Sonia hivi, akaniambia ngoja na mimi nimpigie. Akampigia, alipomueleza yeye sasa mama akaona kumbe ina serious. Safari huyu dogo anataka kufanya kitu. Basi tukateza mazingira na nini, ndo vile vitu tumemenyana tumefanya, ila kwenye wakati mmoja mgumu sana ambao hata uzungumziki, kwa sababu maisha yangu mimi ni ya chini sana. Kuwezanisha mpaka kumaliza hiyo audio ilikuwa kipengele kikubwa. Vile vile kwenye swala la kupambana mpaka kuweza kufanya hiyo video. Maana video kama umeona ulivyoiona ina madensa, ina location 2 3, kuna watu ambao wamehusika humo, au watu kwenda nao sawa mpaka wafanye hiyo kazi bila kinyongo chochote.
Ndio.
Wamekaza kama kango.
Chupa imewaka, chupa imewaka sana. Hebu ngoja tu, unajua msikilizaji zingine anasema mbona hiyo ngoma mnaizungumzia hata haijachezwa tukaisikiliza kidogo. Au vipi bana?
Sawa.
Sasa hii unaenda nayo kama kawa au vipi eh? Ikiwezekana hapo itakuwa ndio mzuka zaidi. Na bana, hebu nitambulishe ngoma yako inaitwaje?
Nyimbo inaitwa Konde.
Bana, ngoma inaitwa Konde hapa kama kawa, ameimbiwa Konde Boy kutoka Konde Gang Jeshi, au sio bana? Ngoja tuisikie.
Yeah, jeshi.
Yaliyomo yamo.
Mr. Tabage, mwanangu adhabu, never give it always, always. Naza kwa kunyanuku maneno ya mama, usini kama kuimba, baba unaimba sana, unawaandikia wanapata majina, unazojitungia azikupe heshima, mbona hautoki? Nasikia kuna lebo ya watoto wanyonge, na wenenda ukajaribu, wenda Mola akapesa kupende. Naambiwa kuna lebo ya Na wanyonge zako nawe usiogope kachalibu, wenda Mola akableswa kupepei.
Twende.
Ukimkuta meneja mchopa usimwogope, akitaka uimbe mpaka roho imupasuke.
We.
Uko kuna mudibauza
Asikutishe, akitaka uimbe mpaka roho imupasuke.
menyeke akubembeleze mpaka wakupitishe, na ukifika kwa Mjerumani galagala galagala, omaniga Joso mipango mwambie dhiki zimekutawala.
Ukifika kwa Mjerumani galagala galagala, umaniga Joso mipango mwambie zikimtawala.
Ukifika kwa Mjerumani galagala galagala, omaniga Joso mipango.
Mjerumani galagala galagala, umaniga Joso mipango mwambie mtipa kulala.
Debe kwa tembo debe wakupigie une upewe lebo une nawe uingie debe kwa tembo debe wakupigie une upewe lebo une nawe uingie. Wenzako kina Ibra juzi tu wamesainiwa, leo wana magari, so kikubwa ushukuru wakikutoa utulete hata sukari. Kansaboya kikubali kunitagi pia, awe rafiki wa kweli, pepekili na chidi watanizimia au watanikejeli. Na ukifika kwa Mjerumani galagala galagala,
Haina noma, haina noma, haina noma.
mwambie.
Bana, moja kati ya rekodi nzuri kinoma noma Nyamwezi wetu anaitwa Taba. Anasema na umetoka kuisikiliza hapo kidogo. Umeimbia Konde Gang vizuri sana, lakini pia nimesikia kwamba kuna baadhi ya watu unawaandikia nyimbo, na nimefanya uchunguzi nimegundua kwamba kuna baadhi ya wasanii wakubwa huwa unawaandikia nyimbo. Hivyo wanakupa credit vile kama ambavyo wewe unavyofanya kwenye ngoma zao, labda kukutaja kwamba wewe ndio mwandishi wa hizo ngoma, na hizo ngoma unaweza kuzitaja kwa majina hata ngoma mbili ambazo ushawahi kuziandika wewe kama wewe au kuchangia mchango wako kwenye hizo ngoma.
Mimi kuzitaja nisingependa iwe hivyo. Kuzitaja siwezi, lakini niseme tu kwamba nizungumzia faida ambayo nahisi nimeipata. Faida ya kwanza kuipata, unajua kuwa karibu na watu ambao wameshafanikiwa kwenye jambo la muziki. Hiyo ni faida ya kwanza, kwa sababu kama hivi na kazi yangu naweza nikaomba hata kuiposti tu kunisaidia ili watu waone. Hiyo pia inaweza kuwa ni msaada. Kwa hiyo au hiyo misaada mikubwa zaidi ambayo naitamani wanipe, siwezi laumu kwa nini hawanipi. Najaribu kuwaomba, lakini siwezi sema kwa nini hawanipi, kwa sababu kila mtu ana majukumu yake. Huenda huyo unayemuomba naye ana ya kwake imemzonga kwa muda huo. Kwa siwezi kuwafikiria vibaya, ila hata tu kuwa nao jirani hivyo pia mimi nashukuru Mungu, kwa sababu kuna wasanii wengine wako mitaani huko hata nafasi hiyo tu wanaikosa.
Sawa. Kwa kuwa time inatukatia pia, au sio hapo nimekuwekea gazeti, na kwenye gazeti ukinyanyua chini utakutana na kitu afu niambie umepata nini.
Hapa mimi nina kadi.
Una kadi eh? Kwa kuwa unaingia kwenye game na unatamani kukaa kwenye nafasi moja kati ya nafasi kubwa za wanamuziki, basi wewe unakuwa referee wa mchezo wa Bongo Flava leo hapa.
Yeah.
Na natakiwa umtoe mtu na kadi nyekundu afu hiyo namba ukaicheze wewe. Unadhani kadi nyekundu anakula nani? Nionyeshe hapo moja kwenye kamera afu tuone tunaishi naye nani.
Kadi hapa.
Inyanyue.
Kadi nyekundu hii hapa.
Anakula nani hiyo kadi?
Hii kadi bwana anakula Baba Levo.
Eh?
Hii kadi nampiga nao Baba Levo.
Kwa nini imekuwa Baba Levo?
Na sababu nyingi, lakini sababu kubwa ambazo nizizungumzie ni tatu tu.
Aha.
Sababu ya kwanza, Baba Levo apunguze maneno. Maana Baba Levo anaona kama anabebwa na maneno kwenye hizo social media anazopita pita. Lakini kubwa zaidi anasahau kama watu wanaowagombanisha wametoka wapi.
Okay.
Unajua Baba Levo ni hata kiumri ni mkubwa. Baba Levo kwa ukimzungumzia Harmonize, ukimzungumzia Bwana Diamond, kwa Baba Levo ni wadogo mbali. Baba Levo tuna
Kwa hiyo kwa mujibu wako Baba Levo anawagombanisha,
asimame kama kaka kuwapatanisha wadogo zake, lakini asisimame kama mchochezi kwa faida zake. Maana anapata faida kuonekana, yeye anaona ni faida, lakini ukizungumza plan B kwa watu ambao wanauelewa mkubwa, ambao wanajitambua vizuri, anakuwa anayumba. Ila sababu ya kwanza ni hiyo. Sababu yangu ya pili, apunguze uchawa. Unajua apunguze uchawa.
apunguze Baba Levo bonge la chawa.
Sasa hivi ni chawa wa WCB. Sasa kama yeye ni chawa wa WCB, apunguze uchawa, kwa sababu neno chawa kwanza linavunja heshima ya background ya mtu. Yeah. Ukisimama mwenyewe kama mwenyewe, kama unafanya kitu kizuri unaweza tu ukafika bila kufanya hizo issue anazozifanya yeye, kutagitagi watu, kuzungumza, kuponda ponda watu. Na kinachoniuma sana, ila la tatu linaniuma sana. Unajua mtu ambaye unampenda akazungumzika kwa mabaya au akazungumzika kwa lugha za kumharibia jina lake, lazima wewe ikuume.
Harmonize kama nilivyokuambia nimefuatilia mpaka kumpenda. Mpaka kumpenda nimefuatilia vizuri aso zake. Nafuatilia toka anatoka aso zake mimi nazifuatilia.
Okay.
Kwa hiyo kwa tabu aliyoipata mpaka kuweza kupata jina lake zuri lile, kama kashakuwa vile star, kama superstar. Watu wanamjua, manchi mengi anamtambua.
Okay.
Alafu wewe unataka kumharibia kile rahisi, ni kitu ambacho kwa sisi watu tunaompenda Harmonize hatuwezi kukubaliana nacho. Lazima kituumize. Kwa hiyo Baba Levo hivyo vitu aviache. Mimi kama mimi nasema vinanikwaza sana. Vinanikwaza sana. Nimeshawahi kumtumia message nadhani kwenye Instagram.
Ushamtumia hadi message?
Shamtumia message, nilimwambia tu hello brother, nilikuwa nataka a request. Angerejesha tu, nilikuwa na mchana kama bro 1 2 3. Sawa, unijui sikujui.
Kwa hiyo leo umeamua kumchana live, au sio?
Kwa sababu nimepata fursa kufika hapa, nimeona hapa hapa Global panantosha kutoa yangu ya moyoni. Baba Levo aache mambo hayo anayoyafanya. Aache kumponda Harmonize. Aache kuongelea sana Harmonize. Aache hivyo vitu. Afanye mambo yake tu mengine mengine yanayomhusu yeye kama yeye asili. Na asiwagombanishe hawa watu wametoka mbali.
Sawa. Bwana jamaa akatoa kauli yake leo, sio bana, kwenye DSM Flavor kama kawa. Time zimetukatia, kipindi cha mapito kinafuata muda sio mrefu. Mtoto wa mzee Adam kapendeza sana, yuko vizuri kina mama mwanangu, umenyoa leo. Umenoga ile ile yani. Hatari. Haina noma. Bana, mtu akitaka kutafuta kwenye mtandao anakupataje? Malizia humo.
Hiyo hiyo TABA GAIN, ukiingia tu ukiandika TABA GAIN utakuwa umenipata. Instagram iko hivyo, Facebook na sehemu zingine zingine zote napatikana kwa jina hilo hilo TABA GAIN. Utakuwa umenipata pia. Nitashukuru watu wote wanaonifuatilia wakienda kusubscribe pale YouTube yangu, itakuwa imenisaidia vile vile kunisogeza zaidi ninapopahitaji.
Haina noma. Mimi sina la zaidi ya kusema asante kwa Amosi, asante kwa kila mmoja ambaye yuko kwenye DSM Flavor. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Tukutane kesho kwenye Kata Mbuga. Kipindi kinachofuata kinaitwa Mapito. Mtoto wa mzee Adam yuko hapa kwa ajili ya hiyo goma la taba ili hapa.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.